Mombasa tu ambako kumeshuhudiwa hali ya wazazi kulaumu serikali kwa kufunga shule ghafla, bali maeneo ya Bonde la Ufa hali ni hiyo hiyo.
Tuungane sasa na mwanahabari wetu Gabrieli Kudaka atufahamishe hali ilivyo katika maeneo haya. Kudaka.
Asante sana mwenzangu, na niko katika mojawapo ya vituo vya kuabiri magari hapa mjini Eldoret, na jinsi unavyoona nyuma yangu ni kwamba wanafunzi wengi wako hapa ili kuweza kupata magari ya kuwawezesha kufika makwao baada ya shule kufungwa. Hii ni kufuatia amri ya Wizara ya Elimu kwamba shule zote zifungwe kwa wiki moja kuwezesha shughuli ya maandalizi ya kura kufanyika. Na moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wazazi ili kuweza kujua jinsi hatua hii inavyowaathiri kiuchumi. Je, unaitwaje wewe ni mzazi? Na kufuatia amri kwamba shule zifungwe kwa wiki moja ili kura zifanyike ama maandalizi ya kura yaanze kutekelezwa, wewe kama mzazi umeathirika kivipi?
Mimi kama mzazi wa watoto wa sekondari na shule za msingi tumeathirika sana, sababu hatukuwa tumejiandaa na nauli ya usafiri, sababu tulikuwa tunafikiria itachukua siku 4-5, na unaona masiku za mwezi hazikuwa zimekamilika ili tulipe kwa ajira zetu. Kitu ya pili, tungeomba serikali wakati kama huu inapoona mambo kama haya yanaendelea, wawe wanashirikiana na kama ni IEBC na sekta ya elimu ziwe zinaungana, alafu zinatupatia siku kamili tunakao fuata na tunajipanga vizuri, tunawekea watoto wetu. Sasa watoto wetu wamekwama katika mabus station, wengine tunajaribu kukopa pesa, tumefuliza, gharama ya maisha imeenda juu.
Basi pia kuna mwingine hapa pia ambaye ana kauli kuhusu labda kufungwa kwa shule kwa mara kwa mara. Je, unaitwaje na hatua hii kwamba shule zifungwe kwa maandalizi ya uchaguzi imekuathiri kivipi wewe kama mzazi? Je, unaitwaje?
Mi kwa majina naitwa Edwin, ni mkazi wa Eldoret. Mi kuangalia vile shule imefungwa mapema inatuadhiri wazazi kwa sababu serikali wao walikuwa wanasema watafunga tarehe 6, na vile vile saa hii according na vile walitoa fees wamefunga mapema. Je, nauliza maoa wazazi watarudishiwa ile fees ama itaenda kutumiwa kwa ile term nyingine? Na vile vile watoto kucha nyumbani, changamoto ni mingi.
Wakati wa janga la corona shule zilifungwa pia iliathiri kivipi? Hebu zungumzia hiyo pia kidogo kwa ufupi.
Wakati janga la corona lilipoingia Kenya, sema kweli wanafunzi walikaa muda mrefu nyumbani sana, na sisi kama wazazi tulifinyika zaidi, na hatutaki tena tuone tukifinyika zaidi kuliko pale penye ilikuwa.
Mimi ni mzazi, saa hizi nangojea mwanafunzi kutoka Sironga Girls, lakini sasa shida ni kwamba hii notice, short notice hii mambo ya disruption ya program ya shule imetu disrupt kama wazazi na imekuwa expensive kwa sababu juzi tumelipa fare, wanafunzi wameenda kidogo, tumeambiwa tuma fare, wanarudi nyumbani. It is inaanza kuwa expensive kwa sisi wazazi. Tunang'ang'ana na fees, hatujamaliza fees, mara tunaambiwa wanafunzi wanarudi kutoka shuleni, wanakuja nyumbani. Mimi ningeonelea hii mambo ya uchaguzi labda ingerudi tu Disemba.
Basi ni kauli kutoka kwa baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, na kulingana na ilani ya waziri wa elimu Profesa Magoha, wanafunzi wanastahili kurejea shuleni tarehe 11 mwezi Agosti, japo hilo litategemea mwelekeo wa uchaguzi. Kwako.
Asante Kudaka. Hayo yakijiri kwenye afya ni kwamba